Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Hivyo mazingira ya Tanzania ndio kidogo yametulia tulia, kwa hiyo mtu raia wa nchi yoyote anaweza akaenda kuishi. Hata ukiangalia mama jinsi anavyotembea tembea ile kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo mbona kama wazungu mbona watakuja wengi sana? Nyewe mnamuona huyu? Dirisha dogo kuna wazungu tena wengine wanne wanataka wote wanang'ang'ania waje Simba Sports. Kwa hiyo huyu mzungu kwanza, huyu mzungu wenyewe kwanza kummiliki wewe mzungu, kummiliki mzungu. Yule mzungu peke yake yule. Kwa watani wetu gharama zake yani kama wachezaji 7 tu wao wao. Sasa wanafanya kitu cha masiala kakaangu. Hao wanambeza mzungu, acha tu wambeze, lakini hamna mwana Simba wote anayembeza mzungu. Mimi sana sana nikipita mtaani hata ukiniita lete mzungu, ita mzungu na enjoy. Mtu akikuta mzungu si lazima ufurahi kakaangu. Eh?
Bana, unasema gharama ya kuwatunza wale watu bana ni kubwa kama ulivyosema hapa. Kwanza kuna vyakula yao vile, makazi, marazi, matumizi hapa na pale. Umesema wachezaji 7 wa wapinzani wenu ndo gharama moja ya mzungu. Hii ina ukweli au tunaongea tu kufurahisha watu mtaani?
Hamna, mimi na uhakika na uhakika. Kwanza kumpata ule mzungu, unajua wale Waserbia hawatokitoki ovyo kule kwao. Hawatokitoki ovyo kule kwao. Na ndio maana hata Simba Sports sisi tumetumia nguvu kubwa sana kuja kumpata yule mzungu. Yule mzungu yeye mwenyewe alikuwa si anaenda kuna timu moja si Uingereza huko. Babla alivyotumia nguvu zake na uwezo wake, sio dada anayemuelewa, akapata bahati ya kumleta yule pale. Kwa hiyo yuko kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sasa wengine wote wanambeza mzungu, wanambeza mzungu wao, kama hakuna hata mwana Simba mmoja anaweza akambeza ule mzungu. Nachokuambia mimi na uhakika nacho. Yule pale alipo ana daktari wake, ana daktari wake, ana mpishi wake, ana sehemu anayolala mwenyewe maalum. Ukipata bahati kuona mazingira yule ambaye anayelala au chakula anachokula, kaka hatari. Nachokwambia hivyo mimi naelewa. Yule mzungu hatukumuokota sisi barabarani. Yule tumetumia nguvu kubwa mpaka kumleta. Katika hizo target zetu za goli 100 yule mzungu akose hata goli 30 yeye mwenyewe binafsi. Hasa unategemea nini?
Kwa hiyo performance ya mzungu haihusiani na matokeo yenu, na ndio maana mmekuwa mkijitahidi. Kama leo tumemwona waliofunga ni wachezaji wengine kabisa. Hizi ziaka za upande wa pili hazimuhusishi mzungu. Mimi ningetaka kufahamu kama mzungu itatokea ligi inaisha au mpaka tunafika kwenye nusu msimu mzungu hajaweka hata goli 5 na umeshasema na goli 30, tunaishi vipi na wewe?
Mzungu mpaka ligi inaisha umesema kama hajafunga goli 5 mimi mwenyewe nahama Simba. Yule pale mzungu nakwambia. Mimi mwenyewe nahama Simba mzungu asipofunga goli 5 mpaka ligi inaisha. Mimi namwamini yule jamaa anajua mpira, yule anajua kupiga mpira. Yule achana naye kaka. Yule mzungu achana, ile mashine, ile mashine. Hao wanambeza hawaelewi, hawaje kuishi na wazungu hao. Sana sana wanaishi na wenzetu zetu wengine wengine, lakini hawaje kuishi na wazungu.
Wenzenu jana wamecheza mchezo wa kwanza, Mbinde sana wamepata ushindi wa bao 2-1. Nyie mchezo wa kwanza mmetandika watu goli 3-0. Tunaona wapi mpaka kufikia kwenye debi yenu mwezi wa 10 pale? Tutakuwa tumeshajua bingwa msimu huu au tuwape wape kwanza muda?
Kila mtu na mtazamo wake, wao watajiangalia wao na maisha yao, na sisi Simba Sports tunaangalia timu yetu na maisha yetu ya Simba Sports. Wao uchezaji wao nafikiri unaona pasi limepigwa kule limeruka kule, sisi hatujazoea. Kwa mfano ukiangalia kama leo wewe ufanya masaa tumepiga pasi milioni 9.5. Wewe unategemea nini? Wao washawahi kupiga hata siku moja pasi 200 au 300?
Jana wamepiga pasi dakika 3 za mwisho zote, hakuna mchezaji wa polisi aliyogusa mpira mpaka filimbi ya mwisho.
Wale hawajapiga pasi, wale wamepasiana wenyewe kwa wenyewe huku nyuma. Kupiga pasi unapiga mbele ya adui, ndio pasi zinazoitwa hizo kakaangu. Wale wamepasiana, hawajapiga pasi. Unaposikia pasi unapiga pasi mbele ya adui, ndio Simba Sports kakaangu. Wale sema wamepasiana wao kwa wao. Sisi ndio Simba blaza. Unaposikia Simba Sukuku na Simba Nyatiwi, ndio sisi kakaangu.
Tumalize na hili neno moja kwa wanasimba ambao wameshuhudia game yenu ya leo kuelekea game zinazofuata. Unawaambia nini Watanzania ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania?
Anachoambia watu wana Simba, hii ndio timu yetu, Simba ndio sisi. Dua ndio kila kitu, tumtangulize sana Mungu mbele. Mechi inayofuata tujitokeze kwa wingi, tuisupport timu yetu. Tukimweka Mungu mbele, Mungu atatuonyesha vitu vingi sana. Tutafanikiwa kwa kila jambo, tusiwe na wasiwasi wa aina yote. Hii ndio timu yetu, hii ndio timu yetu, tuipe supporter na uhakika tutafika mbali kabisa, sina pressure yoyote. Sisi ndio timu ya kwanza sasa hivi nafikiri katika mpaka sasa hivi mpaka leo hii mzunguko wa kwanza unaanza, hatujafungwa hata goli moja kakaangu.
Basi haina shida.